Kweli pombe sio chai. Alafu niliongea mato utamaduni. Unajua wananchi sisi wajinga. Kila siku tunaimba wimbo wa taifa, audio tu, audio tu. Haujawahi kuona video. Tunataka video sisi tujiaminishe kama Watanzania halali. Sasa audio tu, audio tu. Why? Which is which? Far away. Ah, mambo magumu. Ah. Yaani najilaumu kwa nini nimezaliwa kijana. Ningekuwa mwanamke. Ah, baba kesa ingekuwa mume wangu. Basi. Haijamwagika bomba. Basi basi. Hii ni pesa. Pombe inamwagikaje? Wewe. Baba ya nyumba. Wewe.
Abe!
Nyoko kamu.
Na pombe wangu kaingia sasa.
Weka kiti vizuri.
Karibu mume wangu kae.
Babu zako. Eh. Mesha sana.
Nimeshinda salama mume wangu.
Alivyo vimeshinda kubeba, unaona?
Kwa hivyo imekushinda kubeba sababu ya pombe.
Haya ni madhaifu yako. Nilikwambia ninapokwenda klabuni uniambie katoka moja kanieskoti, hutaki kunipa mtoto.
Kwa hiyo uanze kufundisha watoto kunywa pombe, watoto wangu huo unanyanyuka nao unaenda kilabuni.
Amekwambia nani?
Hivi kweli ni halali?
Ah, Klango, Klango, usifike mbali.
Maisha gani? Unafundisha nini watoto?
Mimi nimekuja na wazo moja.
Wazo gani?
Nimekaa huko nikafikiria. Sasa nimepata mteja,
Mteja wa nini?
tuuze hiki kiwanja hiki tukanunue godoro. Haiwezekani kila siku tunalala kwenye jamvi.
Wewe mwanaume una akili timamu kabisa zinakutosha?
Umeziona zimekimbilia hapa.
Uuza kiwanja, ehe, tuna watoto wataishi wapi?
Kaa hapa, tutaka kuishi sisi.
Wapi?
Kaa hapa. Alafu wewe, kwani kila kitu nikiongea unanibishia?
Nini? Hivi kweli wewe una akili uuze kiwanja, tunaenda kuishi wapi?
Sogea. Njoo hapa. Kaka kile kitu unanibishia. Mwanamke, usiondoke. Tulia.
Jamani wananiua!
Unamuita nani?
Wananiua! Wananiua! Nisamehe mume wangu, nisamehe mume wangu, nisamehe.
Unamuita nani? Sasa basi nishakusamehe.
Mume wangu nisamehe. Nisamehe mume wangu.
Nishakusamehe mke wangu. Sogea karibu mwa. Umeona sasa? Hebu andaa ugali. Ugali upo?
Chakula hamna mume wangu.
Kwa nini hujaandaa ugali?
Hela ulioacha umeacha 500 mume wangu. 500 yenyewe haitoshi. Watoto wenyewe wamerudi shule bila kula.
Haitoshi nini? Hiyo 500 shindwaje kutosha hapa nyumbani? Eh?
Hamna mboga, hamna unga. Unategemea hiyo 500 utanunua mboga na unga?
Kaandae huko mboga za majani, uje upike ugali.
Sasa hiyo 500 tutanunua unga wa kiasi gani?
Wewe nitakupiga. Naomba upike ugali. Sasa ngoja ningeenda ndani kwanza. Nataka ugali. Funa hapo mimi wewe hatuelewana. La sivyo kachinja katoto kamoja tukale leo.
Eti huu uolewaji jamani. Hii nafanana kama vile kwetu nimeua. Nafanyaje? Ndo maisha.
Stefano! Stefano!
Mama.
Njoo mwanangu. Ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo nje.
Ulikuwa unafanya nini?
Nilikuwa nimekaa.
Njoo ukae hapo kwanza. Sasa mwanangu, nimekuita hapa. Kwa kukuita mimi nataka nikusihi kitu kimoja. Sasa hivi unasoma. Una ndoto gani katika maisha yako ya kusoma ya baadaye? Unataka uwe labda mtu wa aina gani?
Nataka kuwa dokta.
Unataka kuwa dokta. Ni vizuri na mimi nitafurahia. Ukijitahidi kusoma utakuwa dokta. Usipojitahidi kusoma huwezi ukawa dokta. Unatoka hapa unaenda huko na wanafunzi wenzio, unafika unaanza kucheza mpira. Akili hivyo ndio zinapotea. Unasikia kijana wangu?
Ndiyo.
Haya, mimi ambao nilikuwa nakuita ndio hilo la kukusihi usome. Sawa, umechagua utakuwa dokta, sawa? Haya, cha pili, ingia ndani ukalete kikapu, uende sokoni ukalete mboga, sawa?
Sawa.
Haya mwanangu, unaona hii hela? Shika vizuri usidondoshe. Ukifika sokoni uambie wakuchagulie mboga nzuri. Kama ni samaki, waambie nimeagizwa mboga, sawa? Wakuchagulie mboga nzuri. Na unajua jana usiku tumelala njaa kijana. Shikilia vizuri hiyo hela usidondoshe. Nenda.
Dada, samahani. Bila shaka wewe ni mgeni kwenye kijiji hiki.
Oh yes, mimi ni mgeni, umejuaje?
Unaonekana tu. Dada, kiufupi nimetokea kukupenda.
Yaani mimi kunisimamisha kote hapa nikajua na pointi ya muhimu, kumbe uniongelea pumba hizo.
Hizo sio pumba dada. Mtu akikwambia kukupenda sio pumba.
Kaka sikiliza, naomba unikome.
Dada sikia, wewe mbona unakuwa na roho ya hivyo? Mtu anakuambia nakupenda, alafu unamwambia umkome, shida nini?
Kwa hiyo achana na mimi kwanza na haraka zangu.
Kwanza mwenyewe nilikuwa nakujaribu tu, sina upendo wala nini.
Sikiliza, sijaribiwagi kwa jaribu ulio wazuri.
Pita hivi dada, unakweje?
Ah, mdogo wangu. Nakuaje, naelekea wapi mdogo wangu? Unaenda kuemea nini? Hebu leta hapa hela tukanywe chai.
Chai.
Leta hapa nishikilie.
Hamna.
Leta hapa nishikilie twende kwenye chai. Hebu fanya hivi, kamwambia bi mkubwa hivi, hela imepotea. Unapita hivi.
Odi. Mama.
Ah! Mboga iko wapi?
Kaka ameninyang'anya hela.
Amefika akakwambiaje?
Akaniambia tena tukanywe chai huku mdogo wangu.
Mlienda kunywa chai nyie, mimi hapa nipo sijanywa hata chai.
Hatujanywa chai, yeye ameenda kunywa.
Yeye ndo amechukua hujanywa chai ndio karudi bila mboga.
Ndio.
Ah, sijui mimi nifanye nini tu kizazi hiki. Haya basi ingia ndani. Ah, jamani sijui hiki kizazi cha aina gani? Sielewi tu mimi. Nifanye nini sasa mimi hapa nyumbani? Eh? Sijui mimi nifanye nini. Huyu mtoto ameenda sokoni kakake kachukua hela. Sasa mimi naishije?
Odi.
Ah, sielewi.
Bi mkubwa, shikamoo.
Marahaba. Ulichokifanya wewe unajitambua wewe? Hivi una akili timamu wewe? Mtoto nimemwagiza ni mdogo wako aende sokoni, hapo pia wewe umeshachukua pesa. Mimi nitaishije hapa nyumbani wewe kijana wangu jamani? Ni maisha gani haya mimi nilionayo hapa kwa watoto wangu?
Bi mkubwa, nilihisi njaa.
Ukaisinja mimi kweli sio mama yako kweli, unashindwa kunisamini mimi. Uende labda usaidiane na mdogo wako mlete mboga hapa nyumbani. Yaani wewe unachukua unaenda kunywa chai. Mimi nitaishije mtoto wangu?
Bi mkubwa,
Takuwa mimi mama wa aina gani jamani? Nifanye nini? Jamani.
bi mkubwa, kuna msosi umebakia?
Mungu.
Jamani, sijui huyu Mungu jamani, mimi asikii kilio changu jamani kwa watoto wangu.
Mungu wa wapi bi mkubwa? Mimi nakuomba msasa unaniambia swala la Mungu. Baki na Mungu wako huko, mimi napita hivi.
Ah, dada mambo?
Poa, vipi?
Ah, safi tu mzima.
Mzima.
Ah, okay. Unaelekea wapi?
Naelekea hapo chini.
Chini. Ah, unaitwa nani?
Naitwa Martha.
Martha, una jina zuri sana. Ah, wewe ni mgeni hapa kijijini?
Yes, umejuaje kwamba mimi ni mgeni?
Kwa sababu sijawahi kukutana na mwanamke mrembo kama wewe.
Mbona kawaida.
Martha, sikia nikwambie kitu. Mimi nimetokea kukupenda.
Oh.
Yaani nimekupenda, nataka tuishi wote.
Sasa kaangu nilikuwa nawahi sehemu, tutaongea baadaye.
Ah, basi sawa, niachie hata namba ya simu.
No, sina simu, najua maisha hapa kijijini yalivyo.
Ah, basi sawa dadangu, siku nyingine sawa? Okay, sawa.
Oa, sikia ngapi hapa? Wewe, na wewe sema ni kule ngapi?
J J
J. Muone muone.
Let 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 let.
Ah. Ishi na hii sasa.
Tai zenyewe zieleweki. Ah. Ngapi?
Jamaa je hapo, shaliwa hapa.
Una haki wewe.
Nini wewe usitembee? Wewe usitembee.
Tulia, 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 tulia.
Utembee kama mwanangu ushanipiga wewe mkono.
Tulizana mwangu.
Nini?
Mwangu
Nini? Nini? Oa.
Nini?
Oa mwanangu wewe. Nini? Oa.
Wewe, mbona speed hivi?
Jamani, mke wangu, umetoka sokoni?
Ehe. Nimetoka sokoni mume wangu kununua mboga mboga kale ka 500 ulikoniachia.
Hizi za sokoni kweli au
Ni za sokoni nimeona nikachuma hayo mamboga, nikanunua hayo mamboga mboga tu yatatosha.
itakuwa umechuma kweli wewe?
Sijachuma mume wangu, nimenunua ile 500.
Mama umewahi kurudi.
Sasa ningekaa yenyewe 500. Ningekaa sokoni mpaka saa ngapi? Safari ya wapi?
Naenda kwa mzee Shabani hapo.
Fanya nini?
Kuna kazi naenda kuifanya.
Mbona sikuelewi? Mbona mikono nyuma nyuma?
Sasa sikia mke wangu, naenda na wai.
Kulikoni?